Ni super brand, haiwezi kujiassociate na vitu ambavyo viko chini ya. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba tumefanya maamuzi sahihi, lakini pia tunayo furaha kwa sababu tunakwenda kumfikia kila Mtanzania, kwa sababu Young Africans ni club ya wananchi na bima inatoa huduma kwa wananchi bila kujali umri au kipato, kwa sababu tuna insurance mpaka za shilingi 5,000 kwa mwezi. Kwa maana yake hapo unaweza kuangalia inamfikia kila Mtanzania. So tunayo furaha sana na tunaamini uhusiano wetu huu utaenda kuleta tija kuanzia kwa club na taasisi kwa maana ya NIC Insurance, lakini kwa wachezaji. Lakini zaidi tumekuja hapa kwa sababu tunajua mchezo wa mpira wa miguu unahusisha ajali katikati ya uwanja na hata pengine nje ya uwanja. Kwa hiyo kuna bima za mali na ajali ambazo zitakwenda kumnufaisha mchezaji. Na umemsikia president hapo akasema chaguo la Young Africans kuanzia leo tunapoingia makubaliano ni NIC Insurance. NIC Insurance ni kampuni kiongozi, ni kampuni bora ya bima hapa nchini, na ndio maana tunasema sisi ndio bima. Sasa nisimalize sana maneno ya Managing Director Dr. Rehema Dorie, yeye atakuja kueleza kinaga ubaga NIC imetoka wapi, ipo wapi na inaelekea wapi. Lakini kuibia tu siri, tumezungumza kuna NIC Kiganjani, lakini pia kuna Young Africans App, si ndio? Kwa maana yake sisi ni Kulwa na Doto katika eneo hilo la kidijitali. Yanga ni timu ya kidijitali na NIC Insurance ni kampuni ya kidijitali. Tunashindwaje kufanya mambo mazuri? Karibu, karibu sana mkurugenzi mtendaji, mimi naomba nisimalize